Kuelekea mchezo wa kesho.
Habari za asubuhi. Kwetu sisi kama wachezaji tumejipanga vizuri kutokana na maelekezo ya mwalimu kwenda kucheza mchezo wetu wa pili dhidi ya Asas, na kwa maelekezo ya mwalimu kwamba turudie mchezo huu kama vile tulivyocheza mchezo wa kwanza kuwa ni sare wa bila bila, kwa sababu hakuridhishwa na matokeo ya mchezo wa kwanza. Kwa hiyo mwalimu ameplani kwamba tucheze vizuri, tuweze kufanya vizuri zaidi na kumridhisha yeye pamoja na mashabiki.
Swali? Msheri?
Naitwa Francis Mwanji kutoka TBC. Mshery, ndoto ya Yanga msimu huu ni kufika hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa. Pengine nyie kama wachezaji, Yanga haijafanikiwa kufika hatua hiyo kwa muda mrefu. Nyie kama wachezaji, mafanikio ya msimu uliopita, naona mmeingia hapa mkienda kuwa ni sehemu ya kuweka historia hiyo, namna gani inawachagiza kuweza kufanya vizuri hapo kesho kupitia hiyo historia?
Ni kila ndoto ya mchezaji, na si mchezaji, hata wanachama na mashabiki wa Yanga watapendezewa timu yao kufika mbali zaidi na msimu uliopita. Kwa hiyo ni ndoto yetu na tunapambana zaidi kupitia mchezo wa kesho kuweza kufikia malengo hayo.
Swali lingine?
Mshery, umekuwa nje kwa muda kidogo na sasa hivi umerejea kikosini.
Sauti kidogo.
Umekuwa nje kwa muda kidogo na sasa hivi umerejea kikosini, labda kwa upande wako tumeona kupitia posti yako ya mwisho ulitamani kidogo kuwepo katika mchezo. Endapo ukipata nafasi, bado Mshery aliondoka kabla ya kuumia ni yule yule ama fitness haijakaa sawa?
Paka kuniona pale katika mchezo uliopita, na maana fitness yangu iko vizuri na nipo tayari kwa kucheza mchezo wote wa ligi na hata mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo nipo vizuri na nina imani nitacheza vizuri zaidi.
Swali lingine? Swali lingine? Tuna maswali.
Sio swali, ni labda anawaambia nini mashabiki kuelekea mechi ya kesho?
Nadhani pia wanajua umuhimu wa mchezo wa kesho na ni kawaida kwa mashabiki na wanachama wa Yanga kujitokeza kwa wingi, lakini kwa kesho tunaomba jitokeze kwa wingi zaidi ili kutupa morali kufanya vizuri katika mchezo wetu huo.